Safari ya muziki rasmi ikaanza hapo sasa. Na wakati umefanya kama solo, lakini hiyo ndio ilikuwa kama solo.
Sure. Sure.
Na nadhani ileta matunda mengi sana hiyo ngoma.
Yeah, hiyo ngoma kwanza ni ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma pendwa kwa meneja wangu na mshikaji wangu Ruge. Alipenda sana hiyo ngoma. Yaani hiyo ngoma alipenda sana, na kutokea pale akanipitisha kwa sababu mimi sijakuwa naelewa hilo jambo. Akanipitisha akasema, Ruta unaweza, Bushoke unaweza sana kuandika nyimbo. Yaani unaweza sana kuandika nyimbo. Nimependa jinsi unavyoandika nyimbo. Kwa hiyo nikaona okay, poa, mimi nimeweza tu kujiandikia mimi wimbo huu, umenielewa? Akasema hapana, yani wewe unaweza ukaandika wimbo, yani serious, unaweza ukaandika wimbo story unaiweka vizuri. Nikaona okay, it's okay. Basi baadaye, baada ya muda, kuna siku aliniita ofisini kwake, nikamkuta yuko na nani yule K-Lynn, Jacqueline Ntuyabaliwe. Akaambia huyu namjua, huyu ni Miss Tanzania hivi na hivi. Nikamwambia yes, namuona, nimemjua mamisi hata kama umjui.
Ili
Na mamisi pia wanabadilika. Unaweza ukawa ulimuona kwenye taji anachukua, kesho ukakutana naye kapiga kitu kingine, nywele nyingine, vingine, ila tu unajua ni Miss. Kaambia umeona bana, huyu ni Miss, alikuwa hivi Jacqueline. Akamwambia Jacqueline huyu ni Bushoke na anaandika sana. Bushoke napenda umwandikie wimbo mmoja wa mapenzi, alafu muimbe wote. Sasa duke bana, sasa mkubwa akafika kuniamini kiasi hiki, yani kwamba ndo analetea na watu tena kabisa nimwandikie wimbo.
Kwamba mtu mwenyewe wa moto ndo katoka juzi kubeba mataji.
Alafu no, yani licha hapana, alikuwa ameshashiriki, lakini sema swala ni kuniamini kwamba nimwandikie mtu. Mimi nimejua tu kama naweza nikajiandikia mimi wimbo, umeona? Na naheshimu wanaoandika nyimbo na najua wanaandika vizuri, ila sikujua kama na mimi naweza nikaambiwa naweza nikamwandikia mtu wimbo, umeona? Kwa hiyo akaambia namwandikia wimbo. Nikamwambia wimbo unahitaji muda gani? Anasema unahitaji yani as soon as you can, yani muda wote. Sasa mimi kichwani nilikuwa tayari na wimbo wangu ulikuwepo upo tayari kichwani, ambao ndo nilikuwa naimba ule mbona wanitazama kisha wanza kulia, yeah.
Umeimba na nani?
Na K-Lynn, huyo K-Lynn ya. Sasa ulikuwepo, lakini nadhani ulikuwa unaenda kitofauti huko kwa sababu ulikuwa huna majibishano. Kwa hiyo nilikuwa naimba tu kistaili yangu mimi. Kwa hiyo nilipopewa ile nafasi ile nikasema sasa hapa kuliko tena nianze kuumia kichwa, mimi nitamwandikia wimbo gani? Kwa sababu mimi sijioni kama najua kuandika hivyo ngoma, umenielewa? Hem, ngoja huu wimbo ni ubadilishe sasa. Umeona, ni ubadilishe, niweke part ya mwanamke ajibu hivi, mwanaume ajibu hivi, umenielewa? Alafu tufanye fanye uwe hivi uweze kukamilika. Basi poa poa.
Kama ghetto.
Mimi nikatulia ghetto.
Kama nakuona jinsi ambavyo unavyojipiga sound na
Nikatulia ghetto. Okay, titi inaendaje? Inaenda hivi. Tukakutana studio, ilikuwa Temeke kwa nanili. Kwa nilikuwa nakaa Yombo kwa bi mkubwa wangu, bi mkubwa Yombo Vituka kule.
yes, Yombo
Kule ndo nyumbani, watu wote wanapajua. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kule kwa studio ya karibu ikawa kwa Henrico pale Temeke.
Enrico na Bismarck
Tukaenda kwa Enrico, tukakutana naye siku hiyo hiyo studio.
Sound Crafters.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndo na idea ya wimbo, tukafika, yeye yuko ready na the studio is ready. Tukafika pale tukaanza kazi. Kaanza beat, kaambia bana tutengeneze tu kwanza beat tempo, tupewe tempo, tukapewa tempo, mimi nikaanza kuimba melody. Kuimba melody, jamaa busy akatukava na chords. Kutukava chords, chorus ikawa imepita, naye akaipenda kwa ile kujibishana ikawa imepita. Basi ikawa haina kupoteza muda kwamba ni hivyo tulivyomaliza tu kuimba ile chorus, nikamwambia verses naenda hivi. Akasikia verses akasema ziko sawa, sina cha kuongeza. Mimi nitaziimba tu ninavyojua mimi. Nikamwambia poa, yes.
Kelvin.
Kwa hiyo kilichofuata ni kuingia studio, akaanza kuimba huo wimbo, basi ikatoka pale. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kwanza ambaye una wimbo ukatoka ukawa ni mkubwa na watu wengi, wasichana wengi wakanifuata, bana unaweza ukatuandikia wimbo, lakini tunataka wimbo kama ule. Umeona, unaweza ukaniandikia wimbo lakini unataka wimbo kama ule. Nikaona okay, inawezekana, kwa sababu nikawa nishaona okay, kumbe si wimbo, kumbe ndo kama vile ndo kuandika ndo kama hivyo, basi inawezekana.
Umejiamini.
Umeona, basi nikaendelea. Kwa hiyo nikaendelea na albamu yangu, nikarekodi na nyimbo nyingine nyingine hivyo hivyo mpaka albamu ya kwanza ya Barua ikaisha.